Karibu katika sehemu ya tano ya masimulizi ya hadithi ya Kwani Shingapi. Masimulizi haya yameandaliwa na Abias Mzigua na kupenyezwa katika masikio yako na mimi Victor Ford Mwakabungu. Sehemu ya nne tuliishia Frank anakaribishwa katika jumba lile, huku Mwanahawa kugawagawa akiwa tayari kashaanza mbinu zake. Je, ni nini kinaendelea katika sehemu ya tano? Mimi na wewe hatujui, tuungane sote katika safari hii fupi na ya kusisimua. Akili yake ilifutika kumbukumbu kabisa ya huko alikokuwa akielekea. Ilishapita mwaka mmoja tangu afike eneo hilo. Tena alifika wakati wa usiku akiwa ndani ya gari lililomuingiza mpaka ndani ya geti na kumtoa vivyo hivyo. Simu ya mwenyeji wake ambayo ndiyo ilikuwa msaada pekee haikuwa ikipatikana. Hakuona ajabu, ilikuwa ni nadra sana kwa kaka yake kupatikana nyakati za mchana, na ingetokea akapatikana basi simu hiyo ingekatwa kutokana na majukumu yake yalivyokuwa mazito. Jua la saa 9 lilikwisha kugeuka na kuwa kiongozi kwa mateso mwilini mwake. Angali na ujana wake, uchovu wa mwendo na kiukali kilizidi kumpa adhabu asiyoitendea kosa. Mara katika kukatiza njia ambazo hazieleweki wapi zinatoka wala wapi zinaenda, alikuwa ana na duka katika uoni wake. Alimeza fundo gumu la mate na kumshukuru Mungu. Akatoa leso katika mfuko wa suruali nyeusi ya kitambaa aliyokuwa amevaa, akafuta jasho lililokuwa usoni mwake. Kisha hatua nyepesi zikazua mwili wake mpaka lilipo duka lile ambalo kwa wakati huo aliliona kama shujaa aliyetumwa na Mungu kumchomoa katika adha ya kiukali. Ili kufika dukani, muuzaji hamuoni. Punde aliibuka mtu ambaye alimtambua kuwa ndiye muhusika wa duka lile. Kaibukia wapi? Hilo aliamini halimuhusu, akazingatia kile kilichompeleka pale. Ndivyo alivyo, si mtu wa kuzingatia yale yasiyokuwa na athari kwake, na likitokea la kumhusu basi hushughulika nalo kweli kweli. Nikusaidie nini? Yule muuzaji wa duka aliuliza. Lafudhi yake ilionyesha ni mtu aliyetoka maeneo ya kaskazini mwa Tanzania. Una soda? Yule kijana mchovu wa safari aliuliza, sauti yake ikijaa ukavu. Kila kitu bosi, mwenye duka alijibu kwa kujiamini. Yule kijana alicheka kidogo kutokana na jibu lile. Haikuwa rahisi kwa kiduka kidogo kama kile kuuza kila kitu. Aliwaza kama angeulizia simenti tu, jinsi muuzaji yule angetapatapa kwa jibu lake mwenyewe alilolitoa, ila akaamini huenda mtu huyo hakujua maana ya hiyo kila kitu. Sio huamini tu, alishakubali kuwa suala hilo halimuhusu, akapotezea. Moja kwa moja alielekea kwenye shida yake. Nipatie Pepsi ya baridi, yule kijana aliongea. Sauti yake ilikuwa nzito, yenye kina cha kutosha kuashiria upevukaji wake. Halafu akatafakari kidogo na kubadili maamuzi. Au nipe maji ya 500. Mfukoni alikuwa na shilingi 1000 tu. Alipiga hesabu za haraka na kuona kuwa maji yangekuwa mengi zaidi ya soda. Tena kwa shilingi 500 alihitaji jero nyingine ibaki, maana matumaini yake huko aendako yalifutika. Huenda angetakiwa kurejea alikotoka, hivyo ingemfaa kwa nauli. Ya baridi, muuzaji aliuliza. Kijana akatikisa kichwa na kuashiria kukubali. Sekunde chache alipatiwa maji mkononi. Alimtazama yule muuzaji kwa huruma usoni na kuomba kitu kingine. Samahani, naweza kupata kiti kaka? Hii itafaa bosi. Kiti sina bosi wangu, muuzaji aliongea kwa sauti ya ukarimu, huku lafuzi yake ya Kichaga ikisikika barabara kabisa. Kinafaa sana hiko, asante sana kiongozi. Kijana alikubali, akanyoosha mkono na kukipokea. Alilitoa begi lake mgongoni na kuliweka mbele, akakaa pembezoni mwa duka lile kupoza mwili kwa maji baada ya jua kumchoma vikali. Alichonusurika ni kuiva tu. Dakika chache zilipita wakati kijana yule aliyokuwa amepotea akipiga hesabu za kurejea nyumbani mwao. Akili yake ilikuwa katika simu. Alishakadiria dakika za kuuzima mtandao aliyokuwa akiperuzi ili aianze safari. Ghafla alisikia sauti hafifu ya hatua zikija upande ule. Punde chupa za bia zikawa zimesimama mbele yake. Nimeagiza muda gani bia mimi? Oh, hakuona vizuri. Ilikuwa ni miguu ya mtu. Miguu yenye kila sababu ya kuitwa miguu ya bia. Miguu ile ilikuwa misafi, ngozi yake ikiwa na ulaini wa hali ya juu kwa kuitazama.
Hata akili yake iligoma kabisa kukubali kuendelea kushuhudia miguu pekee. Ilimtuma kutazama yule alikuwa ameumbwa nayo. Taratibu alianza kupandisha macho juu. La, la, la. Alikutana kingi kingine katikati ya kiuno. Hakutambua aanze kuangalia kipi haswa haswa. Yale mapaja yalivimba kwa pembeni au vile vya milima miwili mujarabu vilivyokuwa kwa nyuma. Aliendelea kupatanisha juu zaidi, na hapo ndipo alithibitisha kuwa kuna watu wameumbwa na kuna walioundwa, kisha kuumbwa kukafuatia. Mate yalimjaa. Nafsi yake ilikwisha kubali kuwa yu mdhaifu mno kwa wanawake. Huenda ndicho kilichompelekea vyeti vyake vya chuo kutokuwa na ufaulu mzuri, hata ajira ikawa ndoto ya kuhadithiwa kwake kwa mwaka mzima tangu ahitimu. Lakini hakukoma kung'ang'ana na viumbe hao wavaa sketi. Angekomaje wakati alinusurika mpaka kuozea nyuma ya nondo kwa kumpa ujauzito mwana, na bado hakuacha? Angekomaje mtu wa aina hiyo? Hakusikia chochote kilichokuja kununuliwa au kukopwa na msichana yule pale dukani. Yeye alizubaa na muonekano tu mpaka msichana yule alipoanza kuondoka. Mboni za macho yake ziliendelea kumsindikiza. Yote hayo yule muuzaji wa dukani alikuwa akiyatupia jicho. "Wewe ni mgeni nini chali yangu?" Muuzaji aliuliza. Yule kijana hakuwepo kabisa eneo lile kimawazo, aliendelea kukodolea kule msichana yule alikokuwa akielekea. Alimshutua tena. "Kiongozi!" Ndipo akakurupuka mithili ya aliyeshtuka kutoka katika usingizi mzito. "Naam, naam, unasema wewe ni mgeni nini?" Yule muuzaji aliuliza huku akiwa anatabasamu. Kijana alicheka, alishaelewa sababu ya kuuliza swali lile. "Aisee, Mungu fundi bana kaka." Do, badala ya kujibu alishajishtukia akimsifia bila kupenda. "Huyo anaitwa Hawa. Kila siku najaribu kumwaga machapaa kibao, lakini mtoto haingii kingi. Sijapata ona dada wa kazi mkali kiasi hiki. Sijui ni nini, sijui ni mke wa mtu huyu. Ana kama mwezi hapa. Aisee," yule kijana alimjibu huku akimaliza maji yake aliyokuwa ameagiza na kuinuka. Hakutilia maana yale maelezo, na badala yake alibaki kumtamani mtu ambaye moyo wake ulishasalimu amri huwa kwa namna yoyote asingeweza kumpata. Lakini kabla ya kuinuka simu ilianza kuita. Alikuwa ni kaka yake, akaipokea kwa karamu mno. "Naam kaka, nimefika tayari, lakini sielewi. Siku hizi hata kusalimia utaki, sio?" Huyo aliyempigia alimkatisha kwa kumkoromea. "Da, samahani kaka. Shikamoo," kijana alirekebisha. "Marhaba, uko wapi?" "Niko hapa dukani," kijana alijibu. "Duka lipi?" "Kuna kama njia hapa, kuna kama njia panda hivi." "Oh, kumbe ushafika kabisa. Iweje huelewi sasa?" Kijana alijiegesha kwa sekunde kadhaa kabla ya kujibu. "Namba ya shemeji yako huna, si ungempigia?" "Da, ilifutika bro, halafu nimeisahau." "Hujawahi kusahau namba za hao mademu zako lakini, sio?" Ile sauti kutoka upande wa pili iliongea na kufuatisha kicheko cha mzaha. Ha. Kijana naye akacheka. "Okay, unaiona hiyo nyumba yenye bati la kijani hapo mbele yako upande wa kushoto?" Yule aliyempigia simu kijana alielekeza. Kijana akainua macho na kutazama. "Ndiyo, nimeiona." "Good. Sasa fanya unaizunguka mbele kidogo na kuna ghorofa nyeupe lenye geti jeusi. Ndiyo nyumbani hapo. Ukifika usinipigie, utamkuta shemeji yako. Mimi nipo kwenye kikao hapa, tumetoka mara moja tu. Tutazungumza vizuri nikirudi." Simu ikakatwa. Yule kijana aliamka, akamshukuru muuzaji na kuanza kuelekea huko alipoelekezwa, ambapo ni nyumbani kwa kaka yake. Jina la kijana huyu mtanashati ni Frank. Amemaliza shahada ya kwanza ya uandishi wa habari katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini suala la ajira kwake limekuwa ni kitendawili kwa mwaka mzima mpaka hapo. Uwepo wake nyumbani bila shughuli maalum ulimlazimu mama yake kumshawishi kaka yake wa pekee Jerry akaishi nyumbani kwake ili kuepuka baadhi ya vishawishi. Wamekuwa kwa kumheshimu mno mama yao, hivyo ilikuwa ni ngumu kama sio kutowezekana kuleta ukaidi katika suala hilo. Akatii. Simu hiyo ndiyo ilikuwa rasmi amefika. Siku hiyo ndiyo ilikuwa rasmi amefika huko. Huko Alipotakiwa kuishi kwa muda. Baada ya kupotea kidogo, alipata maelekezo kutoka kwa mwenyeji wake. Hatimaye alifika nje ya nyumba ile akagonga kengele. Mtazamaji, hiyo ndiyo tamati ya sehemu ambayo imejaribu kutupa visa vitatu tofauti. Kisa cha kwanza ni kijana Frank kukutana na Mwanahawa na bila wao wenyewe kujuana. Kisa cha pili ni huyu Jerry kupata historia yake kwamba ni kijana ambaye ana visa vingi vya wasichana huko alipotoka. Kisa cha tatu ni kisa hiki ambacho Jerry sasa anagonga mlango na hatujui atakayemfungulia mlango ni nani. Mwandishi wa simulizi hii ni Abias Mzigua na anayekupenyezea katika masikio yako ni mimi Victor Ford Mwakabungu. Nikusii usisahau kubonyeza alama kubwa ya like, na kama bado hujasubscribe basi muda ndio huu, bila kusahau komenti nzuri ya kubashiri ni nini ambacho kitaendelea sehemu ya 6.